Nimekuuliza hivi, kwenye kipi mmerudi? Kuwa free, kuwa free kabisa na Msigwa, usi
Wameondoa kwenye mambo ya polio, community, sijui na nini, kutahiri, baadhi baadhi tu
unasema?
wameondoa baadhi ya vitu hivi, mfano community, polio, kutahiri watoto, ile misaada ndio wameikata. Kwa wameacha kitu kimoja tu hichi kwanza kwa mwezi huu.
Baada ya mwezi huu.
Ndio tunasubiria mpaka babu ajijue anafanyaje.
Sasa twende kwenye uelewa. Bahati nzuri naongea na mtu ambaye kwa mujibu wa kauli yako upo katika mambo haya ya HIV.
Yaani
Kwa hiyo naongea na mtu anaelewa anachokifanya. Tuanze kwenye kipimo hicho ulichokuja nacho. Kwa ufahamu wako, unaruhusiwa kumwambia mtu positive kwa kipimo hicho?
hivi ndio vinavyoaminika na serikali.
Mimi naongea na wewe, siongee na mtu mwingine, naongea na wewe kutoka Mara.
Nikitoka hapa
Swali langu ni hili, haujui Kiswahili?
unajua
Swali langu ni hili, kipimo hichi ambacho wewe umekuja nacho, sawa, ndicho kinaruhusu kumwambia mtu huyu ni positive?
ndio
Hilo swali la kwanza umesema ndio, si ndio?
nikitoka kwenye kipimo hicho naenda kwenye Unigold.
Hebu kuwa relax, yani ondoa hofu, tuzungumze kwa urafiki. Kwa nini watu no. Unajua mimi namuunga mkono waziri mkuu kuambia watu warudi VETA, kwa sababu ni kichekesho sana kama mtu ameenda shule anazungumza vitu ya namna hiyo.
Si tuna MSD hapo jamani.
Twende taratibu.
Dokta, nimechanganyikiwa, mimi niache tu. Yaani ukisikia mganga ajigangi kilichomkuta mimi.
Nikuache tu.
Maana alisema huwezi kutumia PrEP. Nichanganyikiwa mno. Hii niona kama ni mkosi. Maana nilikuwa
Kuugua sio mkosi, usifanye hivyo. Kwani wanaugua watu wana mkosi jamani?
yaani bora hata ningepata kisonono kaswende ningetibu.
Lugha mbaya.
Sasa baada ya hapa huyu babu alivyoinuka cha kwake, isikia huko kazini watu wanakwambia bora wafe wote tuwaishe.
Kuugua sio mkosi.
Tukasema Mungu wangu.
Babu gani alisema watu wafe wote waishi?
Yaani usiwache sasa kwenye kudiscuss huko baada ya ubabu. Bora watu wafe tu waishe.
Yaani alisema watu wafe waishi.
Watu tu sasa wanaongeaongea hapo kazini. Nikasema na mimi hichi kitu nilichokipima. Ya Mungu wangu. Nikakupigia simu nikamwambia nianze, ukaniambia achana usianze. Nika kama wiki mbili ndio nikakutumia hela. Nikanitumia zile dawa pale. Nikawa nakunywa saa 1, saa 2, saa 3, saa 9.
Hiyo ni siku ya ngapi kwanza tukia utumie dawa yetu?
12.
Siku 12.
Yaani sasa jana nilipopima hiyo jana nilikuwa kusikiliza kwenye mambo yako huu, ukasema kila baada ya wiki. Nilipopima jana hii ndio mstari huu hapo baba ulikolea nilishopozi.
Sasa nikuulize swali la pili, maana swali la kwanza umeshindwa kujibu, labda swali la pili unaweza kujibu. Kipimo hichi ambacho umekuja nacho, umesoma kwa ufasaha, kinaruhusiwa kupima nini na nini?
HIV na magonjwa ya kisonono na hizi kaswende hii SYP ni ikiingia hapo kwenye nini
Okay. Inaruhusiwa kupima magonjwa mangapi?
yaani ya magonjwa ambukizi ya ngono na HIV.
Twende taratibu. Una shida gani? Kuwa mtulivu. Magonjwa mangapi yanaruhusiwa kupima?
Kwa mimi ninavyojua
Na mimi nakuuliza wewe, simuulize mtu mwingine. Maana mimi tuko na wewe, tuko watu wawili.
yale magonjwa ya
Nakuuliza wewe, magonjwa mangapi Yanayopimwa na kipimo hichi? Ndio swali ninalokuuliza.
Yaani magonjwa yanayopima kwa magonjwa nyemelezi ya magonjwa maambukizi ya aidha kaswende, kisonono, itaingia hapo kwenye SYB. Na kama ni HIV itaingia kwenye HIV.
Swali langu ni hivi, inapima magonjwa mangapi jamani? Na wewe ndio muuguzi unashindwa kujibu swali hili. Hao wagonjwa wanakuwaje?
Ndio nimekutajia.
Magonjwa matatu. Una hakika? Haya, kinachothibitisha ugonjwa huu ni kitu gani? Kaswende labda. Kaswende ni ita react wapi?
SYB.
Mgonjwa mwingine uta react wapi?
Kama ni HIV itareact kwenye HIV.
Kwa ina alama ngapi ya kureact?
Ziko tatu hapo. Ya kwanza negative.
Pamoja na control. Sasa magonjwa matatu ita react kwa sehemu mbili. Hii sehemu ya tatu, kwa sababu control hairuhusiwi, control ipo tu katika haya magonjwa matatu ambayo nataka wewe niambie ina react kwa hapa, hapa, hapa.
C ina react negative.
Sisi control, tuachane na control kwenye ugonjwa.
Ita react kwenye HIV hapo iliyoandikwa.
Sasa ina ugonjwa mwingine ina react wapi?
Hapo katikati.
Na mwingine, na magonjwa yako matatu umesema.
No, si ndo haya mawili. SYB na HIV.
Kazi. Katika huduma ya bwana mkubwa Trump umefanya kazi miaka mingapi? Miaka 4. Miaka mingi sana. Miaka mingi. Kwa ndugu zangu wa malaria wameshapata mtihani, sio? Na polio, chanjo.
Wanaenda kubembelezwa mtaani. Unakuta wanaenda kubembelezwa mtaani huko hamna.
Kubembelezwa mtaani kivipi?
Pima, pima. Vile vile vinakuwekea mtaani. Watu wanagaiwa, wanagaiwa.
Sasa hivi hamna. Lakini tuna serikali bwana, inaweza ikatusaidia kufanya hivyo. Au uko bado?
Acha tuone mpaka mwezi uishe kwanza.
Mwezi wa ngapi uishe? Wa tazama kipimo chako.
Sasa ni nini dokta, mbona mimi sielewi?
Kinasemaje?
Kinaonyesha C.
Unajua kinachonishangaza mimi, nasema kwa nia safi tena mimi nimefunga. Tanzania ni wajinga sana. Yaani sasa wewe ndio unaifanya kazi kwenye mfumo wa Trump, unauelewa huo. Haya mwenzangu na mimi yule kwa kijijini mkulima inakuwaje? Yaani wewe uko kwenye system, kwenye mfumo, unashindwa kuelewa kipimo kazi yake nini. Mgonjwa huyu mkulima, muuza embe, muuza ndizi barabarani, anajiuza, hajui lolote, anajuaje?
Nikasubiri. Nipime hichi hapo utaona.
Mimi siwezi kushika hicho kwa sababu hicho hata mfumo wa nchi, mfumo wa hizo system zenu, hiyo ina prove kwenye Unigold. Kuna mtu mmoja akanitumia kipimo viwili, kaenda hospitali hivyo hivyo, hichi kikasema positive, sawa, Unigold ikasema negative, wakaanza kubishana, sawa, wakaniuliza. Sasa nikamwambia damu yako ndio hiyo hiyo, lakini kwa mfumo wenu Unigold ikishasema negative, wewe hauruhusiwi kuitwa mgonjwa, kwa sababu hivi vipimo ambao unatembea navyo vina react kwa vitu vingi. Ndio maana nilikuwa nakuuliza hapa sasa wewe
Ndo nikachanganyikiwa nikasema napanda na gari.
Nauli shilingi ngapi kwanza kutoka Mara mpaka hapa?
95.
Sasa jamani, unafanya kazi huko bwana mkubwa, bado natumia simu ya namna hii. Alafu nikuulize swali lingine dogo, kwa sababu umenionyesha kipimo hichi. Swali dogo sana. Sasa hivi ninavyoambiwa, sina hakika kwa sababu naambiwa na watu wako kwenye system zenu hizo hizo. Wanasema hichi kipimo cha Unigold ukipima unatakiwa ukirudishe. Swali langu, uliwahi kusoma expiry date ya hichi kipimo cha Unigold?
Yes.
Unaweza ukanithibitishia?
Nilisoma, ilikuwa ni mwezi wa 3 tarehe 18.
Maana kuna maji, kuna boksi, kuna kipimo.
Hii sio ya Unigold.
Sasa bwana wewe rudi Mara upumzike, unakuja kunichekesha tu hapo. Wewe
Dokta, useme hivyo.
kweli. Sasa dada yangu,
Ngoja it means kwamba hao wanaokuja ndo tunawapa, tunawapima na
kosa mnalolifanya, wewe dini gani?
Wakristo.
Muombe Mungu sana msamaha, mnawakosea watu sana. Sasa wewe ndio umeajiriwa kwenye hii system. Sawa. Uhakiki kipimo. Unampaje mtu majibu ambayo sio right?
Sasa dokta, nyie mmeletewa vipimo
Si mtumie akili yenu msome. Wewe si umesoma. Sasa kwa mfano hicho hayo maji umeyatoa hapo, sawa, yako tofauti. Unawekaje kwenye kipimo ambacho sicho?
haya maji ni hapa na Unigold na maji yake.
Sawa, umehakiki tarehe?
Ndio.
Hebu nioneshe.
Kwa hapa
Si tusome, si kuna shida gani ya kusoma dada?
2026. 2026. Thelathini.
Yaani
Si hapo uone jamani.
box lake
Hivyo hivyo the same.
si unionyeshe.
Sijatembea na box.
Sasa naamini vipi ana?
Ukifika nitakupigia picha utaona.
Basi utanipigia.
Basi dokta nieleweshe.
Mimi nikushauri kitu kimoja, rafiki yangu. Umetoka Mara sehemu gani? Mara kubwa. Mimi sijafika Mara, hebu nieleze Mara.
Njoo.
Si ndio nieleze sasa jamani, Mara sehemu hii, Mara hii, si niweze kufika.
Tarime.
Tarime. Hapo hapo ndo mjini Tarime au kuna sehemu nyingine?
Kuna Tarime DC, kuna Tarime MC.
Na hapa na Tarime ni masaa mangapi? Yaani kama umetoka ule Tarime saa ngapi?
Nimetoka jana
Jana saa ngapi?
saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi.
Yeah.
Ukaenda kulala wapi?
No, saa asubuhi nikawahi gari la saa 6.
Yaani nataka kituo cha kwanza ni wapi kutoka Mara? Yaani uko mpaka Musoma.
Kutoka Tarime mpaka Musoma. Musoma mpaka Dar. Nikaingia kwa saa 4. Saa 3 jana hata sijagusa chochote nikaja hapa. Kwa nikitoka hapa nipande gari niondoke, maana hata sina hata pa kulala.
Nauli ni shilingi ngapi kutoka Tarime mpaka Dar es Salaam?
Tarime mpaka Musoma nyingi nimepanda ni 5,000, Musoma mpaka Dar 95,000.
95, kwa maana laki hiyo. Na kurudi laki hiyo.
Hamna kitu kikubwa kama mtaji kwenye afya.
Afya ni kitu muhimu.
Yaani nitaspendi kila kitu lakini
Mimi nikushauri kitu kimoja. Kushauri kitu kimoja. Kwa sababu utaondoka leo utalala upumzike. Kwa sababu Mara safari ndefu.
nitaondoka, naweza hata nikapanda gari ya saa 2 nikarudi.
He, Pumziki.
Sina.
Sio mbaya kama una nguvu ya kutosha au umeitoroka tu kazini.
Jumatatu natakiwa niingie. Sasa nikaa naona
Mimi nikushauri kitu kimoja.
Vipele vinaniota kwa ndani.
Nikushauri kitu kimoja, usiogope. Ushauri kitu kimoja. Bahati nzuri wewe umo ndani ya mfumo kama ulivyosema. Na bahati nzuri tumepewa mwezi mmoja bado tunasubiri. Hebu kakae ndani, soma. Ukishindwa kuelewa
Pima kingine
vitabu. Nisikilize basi, mimi na mambo mengi. Mimi saa 6 mwisho wangu umeisha, bado na nusu saa tu, kwa usiwanyime watu wengine nafasi. Mimi nikushauri kitu kimoja. Ninachokiona mimi kwa watu wengi sana, akiambiwa na yeye anamwambia mwenzake, wewe usifanye hivyo, kwa sababu uko ndani. Hebu kaa chumbani kwako au ofisini kwako. Ofisi mko wengi au uko peke yako kwenye chumba chako? Kaa peke yako, chukua hivi vipimo, visome taratibu taratibu, wala usio na haraka. Visome taratibu, alafu utapata jawabu. Ukikosa jawabu kwa njia ya kusoma, chukua damu yako hiyo hiyo, weka kwenye vipimo zaidi ya kimoja. Vipimo vingapi?
Vitatu.
Zidisha. Chukua box. Box hii si 30,000, wewe una 30,000. Kama umeweza kupanda basi kutoka Mara mpaka hapo unakosa 30,000.
Haiuzwi
Yes, mnapata bure, si uko bure. Weka damu yako yote, utapata majibu tofauti. Kama hapo utakuwa hujaelewa, sawa, chukua boksi mbili, boksi ya Unigold na boksi ya hivi vipimo. So nakueleza hayo kwa sababu wewe unapata bure.
Sasa najiuliza wanakuja wakipima hizo dawa wamekunywa.
Mnawaua watu tu kwa sababu ya ujinga, tamaa tu ya hela, na kwa sababu akili zenu ni finyu, mnawadhuru wa Tanzania bure tu kwa sababu ya
Kuna mama mmoja nilimhudumia
nini?
akawa analia tu. Mama mmoja alikuwa anakuja kuchukua dawa kila mara, akawa analia. Nikamwambia unalia nini? Mwanangu, mimi ugonjwa hata sijui nimeupata wapi. Nikamwambia hujawahi labda kukutana na mtu? Hapana. Aidha labda uliwahi kumnanii, uliwahi kumtibu mtu. Mamangu alikuwa miaka 90. Na nilikuwa nikipima niko mzima. Yaani unajua analia kabisa, anakwambia mimi hichi kitu. Nikamwambia na wale watu niliokutana nao wote wako hata sijai kupata kesi yoyote. Nikaja kupita pita huku nikaa namsikiliza. Nikatamani kuongea naye lakini hali yake sio nzuri kiuchumi. Anakwambia mimi huyu baba akistopisha hizi dawa sitakubali niumbuke, mimi nitajiua. Nijihisi vibaya.
Ya sijui maisha utajua itasaidia nini. Siku hiyo ataacha watoto hivyo hivyo wanateseka. Tumalize la kwako. Ushauri wangu wa mwisho, soma zile tarehe za Unigold. Tena bahati nzuri wewe si umo umo ununui. Soma, alafu chukua damu yako hiyo hiyo weka, alafu nisaidie kitu kimoja, piga picha nitumie, au piga video call tuwe wote tunaonana, unapima tunatizama.
Mimi toka ujumbe nimekutumia toka mwezi, nikasema huyu baba yuko busy, mimi atatumia
Kuna wakati mimi nakuwa niko muda rafiki ni kuanzia saa 7. Saba nikishamaliza kusali pale nakuwa kama dakika 30 nakuwa niko free tu.
Yaani hiyo dawa nimekunywa kama kichaa.
Lakini si bado hujamaliza, umeniambia umetumia siku 10 na ngapi?
12. Sasa nimeshakatisha. Na hata
Tumeshapata mafanikio hapo.
wakati nakuja huko mzigo wangu mwingine nilikuwa nimetuma wa unga umeisha.
Sina chapati nyumbani, nienda kuona anaumwa baba
Haya, nitakuja Mara siku moja huko, nitapita Mwanza na
Sasa hivi kipele hii uoga wote hapa ndani inakuwa.
We kwanza, hiyo kitu usio na wasiwasi nayo, ndio maana mimi sikujibu. Hebu kaisaishi akili yako hapo kwanza kwenye vipimo. Lakini nafikiri tumeweka damu yako au tumeweka damu ya nani? Au kwa wawili. Sasa wewe fanya, unajua ninachofurahi kuongea na wewe ni kitu kimoja. Mimi sijafika Mara au tulishakuja huko kwenu. Wewe ndio unayesema uko kwenye system ya bwana mkubwa. Na tunasubiri mwezi mmoja kama alivyodai, kama ataendelea na sisi au kama hataendelea na sisi. Sawa. Kwa maana hiyo ndani ya mwezi huu vipimo bado unavyo. Hebu kasome hivyo vitu. Ndio msaada wangu wa kushauri, kasome hivyo vitu. Ukiona huelewi, wewe nitafute mimi saa 7. Jua jamaa nikishamaliza tukusali saa 7 mimi napatikana. Piga video call. Mwambie si ana mtu bwana. Kwa hivyo ndio ushauri wangu. Nenda ka relax kabisa, lala, kula, fanya shughuli zako zote.